Hapa katika vitu ambavyo vinavyoingia kushirikiana nao ni wewe kuchangamana nao na kuingia kusherehekea yale mausimu, ule msimu wa idi zao. Hayawezekana Muislamu aweka bajeti asema mimi hii nitafanya kununua mavazi siku ya idi ya kuzaliwa Isa alayhi salam. Maadha Allah. Ndugu yangu Muislamu, ufahamu kufanya hivyo ni kushirikiana nao, lakini pia yaingia kuwanunulia watoto nguo, mkeo kumnunulia nguo, kuwapeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea siku hii. Ibadallah, bali inaingia pia mtu kutafuta baraka kwenye msalaba, bali na kuitikadi kuwa ubatizo ni sahihi. Haya yote maadha Allah, hatakiwi Muislamu kushiriki nayo. Bali ibadallah, panaingia kushirikiana pia nao kufurahi siku za Idi hizi za washirikina, Idi za makufar, haifai Muislamu kushirikiana nao. Kisha kuna baadhi ya maswali mtu afikia kuuliza, ikiwa kama tutasema tusishirikiane nao, sasa sisi tutakuwa tunawafanyia jambo gani? Wao wana haki zao kwetu sisi, kwa nini tusiwafanyie kushirikiana nao? Ibadallah, ittaqillaha azza wa jal, mche Allah tabaraka wa taala. Hawa wanaitikadi kuwa Allah tabaraka wa taala na mtoto, kitu ambacho mbingu na ardhi na milima vyote vyakaribia kupasuka pasuka, alafu wewe wasema washirikiana nao. Ibadallah. Kisha kuna swali lingine mtu anauliza, anasema mimi sikusudii kushirikiana nao, bali nakusudia tu isionekane nimejitenga na jamii. Ittaqillaha ibadallah, mche Allah tabaraka wa taala, ujue ile kusherehekea tu kufurahi sio kuchangamana nao. Ile kufurahi ni jambo ambalo ni muharram. Zidisha sasa ile ambayo watu wanafikia kwenda kusherehekea nao. Ibadallah. Kisha wengine wanasema mimi ninanunua chakula au mavazi ili watoto wasiende kwa jirani. Tunakwambia maneno yale ambayo aliyosema Imam Dhahabi katika kitabu chake Tashabbuhul Khasis bi Ahli al-Khamis, anasema bisa al-murabbi ant, wewe ni mlezi mbovu, wewe ni mlezi mbaya mno, hadi afikia mtoto hatua ya kutembea na kusema, hali ya kuwa haujamuelekeza kuwa idi za washirikina hazituhusu sisi Waislamu. Haujamuelekeza mke wako kuwa idi za washirikina hazituhusu sisi Waislamu. Bali nyinyi mwakumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna likulli qaumin idan wa hadha iduna, kwa hakika kila watu wana idi zao na hii ndiyo idi yetu. Mtume akisema hivyo siku ya Idi, anasema Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, kauli hii inawajibisha kuwa watu wanatakiwa kujitenga mbali na idi tofauti na zile idi za Waislamu. Ibadallah, kwa hakika mambo haya yanajirudia kila mwaka na kila siku, twawatahadharisha kila linaporejea kuwa haifai kushirikiana na washirikina. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ambaye atakajifananisha na watu fulani, kuvaa mavazi ya watu fulani, kupeana zawadi siku hiyo, basi ujue na yeye ni miongoni mwao, kwa sababu mioyo ya watu siku zote hawawezi kushirikiana isipokuwa watakuwa wanaendana sehemu katika tabia.
Hii ni Buziba Ziba Salafi Online Da'wa.
Enyi waja wa Allah,
Tunaunganisha umma kwa Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.